Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo kila mmoja amekuwa akiona basi ni vile ambavyo Tanasha Donna Oketch ameonekana kutokuwa na hiana yoyote juu ya vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya Diamond Platnumz. So Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao hawanaga tatizo kabisa na Diamond Platnumz, bali yeye amekuwa akifanya vitu vyake ambavyo anahisi kabisa yeye kama yeye vitamfikisha pale ambapo yeye anataka, na siku zote hicho ndicho ambacho amekuwa akifanya Tanasha Donna Oketch. Na Tanasha Donna Oketch ameonekana ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakiheshimika sana na moja kati ya wadada ambao ni wastaarabu sana, kitu ambacho kusema za ukweli Tanasha Donna Oketch amekuwa akipata credit nyingi sana kutoka kwa watu tofauti kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Tanasha Donna Oketch tunajua ni maisha mengi sana ambayo ameweza kupitia akiwa na Diamond Platnumz, bali yeye kama yeye haonekani kuwa na kinyongo chochote kwa Diamond Platnumz, bali anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakikubali kila kitu ambacho kimekuwa kikiwatokea akiwa na Diamond Platnumz. That why Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakitoa sana pongezi kwa vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya Diamond Platnumz. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mtu ambaye ameweza kumgea pongezi kubwa sana Koffi Olomide na Diamond Platnumz katika nyimbo ile pale ya Wa, ambayo nyimbo hiyo hapo Diamond Platnumz ameweza kumshirikisha Koffi Olomide. So nyimbo hiyo hapo unaweza kuiona ni jinsi gani ilivyokuwa kinanda, lakini nyimbo hiyo hapo inaonekana ni bonge moja la nyimbo, na kama umeweza kuisikiliza na kama umeweza kuiona ni moja kati ya nyimbo ambazo kusema za ukweli zimekuwa zikifanya vyema sana, na ni moja kati ya nyimbo ambazo zimeweza kuvunja record sana. So kitu hicho hapo ni kikubwa sana kwa upande wa Diamond Platnumz na Koffi Olomide, kwa sababu ni watu wachache sana ambao wangeweza kufanya vitu kama vile pale na vingeweza kuwa hit song, lakini pia vingeweza kukubalika sana. Siku zote bana, vitu ambavyo amekuwa akivifanya Diamond Platnumz ni kuhakikisha kwamba yeye kama yeye amekuwa akifanya kazi sana kwa bidii na kuhakikisha kwamba hakati tamaa kwa kila hatua yeye ambayo amekuwa akipiga, na yeye akionekana kabisa kila kitu kwake ambacho amekuwa akifanya ama kila kitu ambacho kimekuwa kihappen kwake yeye hajali, bali ni kuhakikisha tu kwamba anafanya kile kitu ambacho yeye anahisi kabisa akifanya basi kitaweza kumletea matunda. So tumemwona kabisa Diamond Platnumz ameweza kumleta Koffi Olomide na kweli ameweza kutengeneza kitu ambacho ni cha tofauti sana, na kila mmoja kusema za kweli hajaweza kuamini kama kweli Diamond Platnumz angeweza kutengeneza hit song kiasi vile. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanatakiwa kupewa respect kubwa sana kwa vitu ambavyo amekuwa akivifanya. So bwana Tanasha Donna Oketch tunaweza kusema kwamba ni mwanamke ambaye siku zote huwa hanaga hiana kabisa katika swala la kumpa mtu credit au katika swala la kuweza kumpongeza mtu, na ndio maana Tanasha Donna Oketch always ameonekana ni mwanamke ambaye amekuwa akimfaa mtu yoyote yule, kwa sababu Tanasha Donna Oketch anaonekana yeye kama yeye amekuwa akifanya kila kitu ambacho kikionekana kikiwa sawia, basi angeweza kukifanya katika situation yoyote, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakimzingatia sana Tanasha Donna Oketch, na watu wengi wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch kwa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya, kwa sababu Tanasha Donna Oketch amekuwa mwanamke ambaye hanaga hiana, angeweza kumpa pongezi Diamond Platnumz kwa nyimbo nzuri aliyoifanya, kwa sababu kusema za ukweli Tanasha Donna Oketch yupo right, yupo sahihi kabisa kusema kabisa nyimbo ambayo ameifanya Diamond Platnumz ni bonge moja la nyimbo, ni nyimbo ambayo ni nzuri sana, ni nyimbo ambayo inavutia, ni nyimbo ambayo ina kila kitu, nyimbo ambayo kusema za ukweli hata kama ni wewe ungekuwa hauipendi, lakini ungeweza kuipenda tu kutokana na vile ambavyo ipo. Ni kama vile yani Diamond Platnumz anaendelea kumpa ujasiri Tanasha Donna Oketch na kuona kabisa everything is possible under this world, na kila mtu amekuwa akiamini hilo, na Tanasha Donna Oketch pia amekuwa akiamini hilo, kwa sababu mpaka sasa hivi pia step ambayo ameweza kupiga Tanasha Donna Oketch si haba wala sio kitu cha kubezwa sana, ni kitu ambacho ni cha kuzingatiwa, kwa sababu vitu kama vile havijatokea from nowhere, but Tanasha Donna Oketch ameweza kujipinda na kuhakikisha kwamba anafanya kila kitu ambacho kinamsaidia yeye kuweza kukuza mziki wake, lakini pia kinamsaidia kuweza kuhandle maisha yake. Na Tanasha Donna Oketch ndo mtu ambaye amekuwa akionekana akifanya vitu kama hivyo hapo. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao wanaojitambua sana na ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa majasiri sana kwa kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika. Na pia Diamond Platnumz ameweza kumfanyia vitu fulani hivi ambavyo vya kiroho mbaya, na vitu vile pale ndio vitu ambavyo vimeweza kumgea credit kubwa sana na vimeweza kumgea ujasiri mkubwa sana na confidence nyingi sana Tanasha Donna Oketch, na akiamini kwamba anaweza kufanya kila kitu bila ya Diamond Platnumz. So Tanasha Donna Oketch sio kesi wala sio tatizo sana katika swala la kucheza nyimbo ya Diamond Platnumz, kwa sababu nyimbo ile pale tunaona ni jinsi gani ambavyo imekuwa nzuri, lakini pia imekuwa moja kati ya favorite song kwa watu wengi sana. So kila mmoja angeweza tu kutomlaumu Tanasha Donna Oketch kwa kitu ambacho amekuwa akikifanya, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa na mapenzi makubwa sana kwa Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo tunaweza kusema ni kitu kikubwa sana, lakini pia ni kitu ambacho kimekuwa cha kuvutia sana na watu wengi wamekuwa wakipenda sana vile ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akimcredit sana Diamond Platnumz, kwa sababu kitu ambacho Tanasha Donna Oketch angeweza kucheza nyimbo ya Diamond Platnumz ni kitu ambacho kingemvutia kila mtu na kila mtu angeweza kusema just it's like wow, Tanasha Donna Oketch, she is very beautiful, she is very msichana ambaye amekuwa akieleweka sana na smart girl, lakini pia creative girl. So mtu kama huyu hapa akimpenda Diamond Platnumz au akiwa anamsupport Diamond Platnumz, basi humgea credit kubwa sana Diamond Platnumz, na Tanasha Donna Oketch mwenyewe pia hupata credit kubwa sana pia. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mtu ambaye amekuwa akisifia live kabisa nyimbo ya Diamond Platnumz na Koffi Olomide na kitu hicho hapo kusema za ukweli ni kitu ambacho kimekuwa kikileta furaha, kimekuwa kikileta taswira nzuri sana katika situation tofauti tofauti, kwa sababu kila mmoja angeweza kuamini tu kwamba Tanasha Donna Oketch angeweza kumute na hakuna mtu yote ambaye angeweza kumforce wala hakuna mtu yote ambaye angeweza kumlazimisha kufanya chochote, bali ni yeye mwenyewe maamuzi yake na ile love na ile respect ambayo amekuwa akimuonyeshia Diamond Platnumz, na ndio maana kitu hicho hapo kimekuwa watu wengi wakikizingatia sana na wakiona kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao kusema za ukweli inatakiwa wapewe credit zao, lakini pia wanatakiwa wapewe heshima kubwa sana, kwa sababu tunajua ni kila mmoja angeweza kufanya chochote, lakini kwa upande wa Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakieleweka sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwa na kila kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikisi. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani? Unaweza kudrop comment yako hapo chini na kuweza kusema chochote kile ambacho unathinki kabisa, kila mtu ataweza kuelewa na kila mmoja pindi tu atakapoona basi naye ataweza kuchangia chochote kitu na ataweza kusema chochote ambacho mtaweza kupata mwafaka katika kitu ambacho mmekuwa ukithinki. Lakini pia bwana, nikwambie tu kwamba ama nikusihi tu kwamba usisahau pia kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako, kuminya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.